Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi baada ya salam na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ninayo furaha kubwa kuweza kujumuika na nyie hapa ambao walio wengi ni mara ya kwanza kuniona na pia mimi pia ni mara ya kwanza kuwaona. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi natokea Bukoba kwa marhum Sheikh Mustafa bin Khalid bin Siddiq rahimahullah. Nimekuja kuitikia wito wa shekhe hapa, maana tulibahatika mwezi wa 6 tarehe 12 tulikuwa na hafla pale nyumbani tukimwozesha mtoto wangu wa kwanza. Nilimwalika shekhe aje afungishe ndoa mwanangu na alikuja. Shekhe, nakushukuru sana na msafara ufuatana nao. Kwa maana hiyo nimekuja kwa sababu kuna maneno ambayo kwenye msahafu huwezi kuyakuta, lakini yapo kwenye vitabu vilivyotangulia, kama Waislamu tunavyoamini, antuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kwamba ili uamini lazima uamini Allah, uamini malaika, uamini vitabu na mitume. Sasa katika kitabu kimoja kinaitwa Taurati kinasema alwudda yatawarathu, alwudda yatawarathu, yarithuhu alabnau jila baada jila, kwamba mapenzi nayo yanarithishwa, watoto wanarithi mapenzi kwa vizazi kwa vizazi. Marhum Sheikh Mustafa alipenda Dar es Salaam hapa, na bahati mbaya au bahati nzuri kama alivyosema shekhe pale, Sheikh Mustafa amezaa watoto 26, kaacha mashehe 19, wale wengine 7 bado ni wadogo, lakini nao wanakwenda kwenye ushehe. Katika maneno ambayo aliyazungumza shekhe wetu Sheikh Mustafa, Mungu amrehemu, ni yaseme hapa alafu nikae. Alisema katika mawaidha yake, anasema annasu niyamu idha matu intabahu, watu wamo kwenye usingizi, siku wakifa ndipo wanazindukana. Annasu niyamu, watu wamelala usingizi mzito sana. Idha matu intabahu, siku wakiwa wamekufa ndipo wanazindukana. Sasa jiulize, mtu amelala anakufa anazindukana vipi? Wewe umelala alafu ukizindukana, ukifa ndo unazindukana, yaani ukifa ndo unaamka. Maana yake nini? Ukiwa kwenye kheri huwezi kuijua mpaka iondoke. Sallu ala nabi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, Karibu. Ukiwa kwenye kheri unaichezea chezea, siku ikiondoka ndipo unajua kwamba nilikuwa kwenye kheri. Barakallahu fikum. Sasa mtafutie mke Dar es Salaam nibaki huko. Huyu ni shemeji yangu anasema atavisema, mimi siogopi baba. Babangu kaacha 10 na 26, mimi ndo na 8. Watoto na watoto 7 bado nakosa watoto 19. Sasa nasema sitoi mawaidha. Marhum Sheikh Mustafa alisema sana kwamba watu wamelala usingizi, siku wanapokufa ndipo wanaamka. Tunapokuwa kwenye neema watu hatuzioni, siku zikituondoka ndipo tunajua neema hii. Neema tulionayo kwa Sheikh Walid ni neema kubwa. Sisi alipokuja Katoro Kwenye hafla ya mtoto watu walituambia hata usitupe chakula, usitupe cha kunywa, umeshaleta Sheikh Walid inatosha. Swala la Nabii. Walisema hivyo, si mmoja si wawili, kwamba kwa kuwa Sheikh Walid amekuja anatosha. Sasa annasu niyam idha matu intabahu, mtakapokuwa mna neema zikishaondoka ndo mnakuja kuamka, itakuwa ni hali mbaya sana. Katika watu ambao wataingia peponi, shukrani. Na huyu bwana alifika Katoro, Mwenyezi Mungu amjalie. Kuna watu wataingia peponi kwa ibada ambazo hawakuzijua kwamba ndizo zinawapeleka peponi. Na hii kiswa alisimulia sana marehemu Sheikh Mustafa, babangu, Mungu amrehemu. Mashekhe wanajua mimi sitaki nizungumze niongee Kiarabu hata neno moja. Watu walikutana watu wawili, mmoja anatoka umra, tukisema umra anatoka Maka na Madina, mmoja anatoka Dar es Salaam kumtembelea Sheikh Walid. Walipokutana njiani wakasalimiana, hawajai kuonana. Mmoja akamuuliza mwenzake, unatoka wapi? Kaambia mimi natoka umra. Na wewe mwenzangu? Ah, mimi natoka Dar es Salaam, kuna shehe mmoja huko nataka kumtembelea kidogo. Anambia, he, huyo shekhe vipi? Ni mtoto wa babako? Hapana. Mjomba wako? Hapana. Mnafanya biashara pamoja? Hapana. Mmeoleana nyumba moja? Hapana. Kwa nini? Kamba ni rafiki yangu tu. Akamwambia, sasa mimi naomba hapa tulipo tubadilishane, mimi nikupe thawabu za kutoka umra na unipe thawabu za kutoka kutembelea Sheikh Walid. Swalla na Nabii. Yule bwana kwa kuwa yeye hajawahi kwenda umra, alifikiria ya kwake ya umra ni kubwa kuliko ya ziara ya Sheikh Walid. Anataka kutamka kukubali, Mwenyezi Mungu akamletea. Yule bwana alikuwa ni mcha Mungu, lakini hajui, hajijui, na kweli wacha Mungu hawajijui. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ziara yako ya Sheikh Walid, huyu aende umra mara 100, aende Maka arudi, Maka arudi mara 100, ndipo atafika ziara yako moja kutoka Dar es Salaam kuna Sheikh Walid. Huyu bwana akamwambia, ulikuwa unasemaje, tufanyeje? Kama nataka tubadilishane, nikupe thawabu za umra, wewe uchukue thawabu zangu, nichukue thawabu zako za kutoka Dar es Salaam. Akasema hapana bwana, tumekutana hapa tujua, naomba tusijuane, tafadhali mimi naondoka. Swala la Nabii. Kwa hiyo katika ziara ambazo watu zitawapeleka peponi hawazijui, mambo makubwa madogo sana ni ziara hizi, kama watu walioona wamekuja kutembea kutoka Lamu, kutoka Tanga, kutoka Singida, kutoka Bukoba. Unaiona ni safari ya kawaida, lakini safari moja nzito. Na wote mliotoka majumbani kuja hapa mna malipo yaliokuwa hayana mfano. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri peponi wanaingia muslimina wal muslimat, Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume. Kwa hiyo yeyote aliyotoka nyumbani kwa ajili ya ziara hii ambayo haina biashara ya kulipana hapa, ya kuhesabiana pesa, ajue malipo yake kwa Allah ni makubwa sana. Sina mawaidha, Sheikh Walid nisamehe, nimalizie kualika umma huu wote mliokuwepo hapa. Nimemwomba Sheikh Walid kwanza, waliokuwa na somea hapa, nimeomba wahudhurie hafla ya marhumu Sheikh Mustafa tarehe 18, 19, 20 Disemba pale nyumbani Bukoba Katoro. Lakini kuna ahlu zaman na wenyewe tumewaomba pia, na wote mliohudhuria. Tutaendelea kuongea muda ukikaribia, lakini tuna hafla ya kumkumbuka marehemu Sheikh Mustafa Khalid bin Siddiq. Kwa hiyo natoa mwaliko huu kama familia, yeyote aliyosikia mwaliko huu akae nao. Siku mkisikia kuna hafla Bukoba, itakuwa inanihusu mimi, mtoto wa 16 kati ya watoto wangapi? 26. Watoto 26.
Huyu alizaa wachache. Kuna marehemu mdogo wangu alisema nataka kuzaa watoto 40, lakini Mungu akamchukua na akiwa na watoto 14. Swala la Nabii. Sasa Waislamu nyie muoe mzae. Na tuoe tuzae. Niwaombe mjaliwe, Mwenyezi Mungu ajalie hiyo hafla tuje wengi. Mimi hapa nimepiga clip kidogo nikawatumia nyumbani wake zangu wote wananiambia usije ukaja na mwingine tunatosha. Nikamwambia hapana, mimi wanawake wako mbali siwaoni. Swala la Nabii. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nikuombe